Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza chips za viazi mzuzu ama plantain. Plantain ni ile ndizi tamu ambayo inakaangwa ama inachemshwa. Ndio hizo zangu hazijaiva sana, lakini zikiiva sana inakuwa njano, na jina maarufu ni ndizi mzuzu ama plantain. Umenye ndizi zako vizuri kama unavyomenya. Na ndizi hii ni tamu sana, lakini ukipika kwa upikaji huu hainyonyi mafuta, kwa sababu tumezoea ukirosti inabeba mafuta mengi, lakini upishi huu utakufanya usiule ndizi ambayo kavu haina mafuta. Na kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe na kulike na kuangalia video zangu za nyuma. Basi ukishamenya ndizi zako utazikatakati. Na leo nitatumia kifaa ambacho kiko nyumbani na si kigeni sana, kama hicho mnachokiona kinauzwa 500. Unaweza kata staili ya kwanza kama hivyo na ukapata shape za ndizi zako ndogo ndogo, lakini pia unaweza kata kama hivyo na ukapata ndefu. Baada ya kumaliza kama hivyo, bandika mafuta yako. Kama mnavyoona nimebandika mafuta yangu, na nikishapata moto nitaweka ndizi zangu na nitaanza kukoroga na kupika mpaka nihakikishe zimekuiva. Na upishi huu unafanya ndizi yako isibebe mafuta mengi. Kwa hiyo baada ya kuiva kama hivyo nitatoa, na baada ya kutoa nitaweka kwenye kichujio, na baada ya kuchuja mafuta kama mnavyoona havina mafuta na ni vitamu sana. Basi hilo ndio lilikuwa pishi letu la leo, jinsi ya kupika chips za kiazi ndizi mzuzu. Ni waage na.